Yesu anaokoa, lakini bado haamini kama kweli Yesu anafanyaje? Anaokoa. Yesu anaponya, bado mtu haamini kama kweli Yesu anaponya. Ana mashaka, ana wasiwasi. Yesu akawakazia macho, akasemaje?
Akawaambia, kwa wanadamu,
Kwa watu walioumbwa. Kwa nini jamani?
Kwa wanadamu
Tulia. Watu walioumbwa kwa nini?
Udongo.
Kwa udongo. Binadamu hawa ambao nimewaumba kwa udongo, haiwezekani. Kwa akili za kibinadamu haiwezekani. Lakini inawezekana wapi?
Hilo haliwezekani, bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Kwa Mungu yote yanafanyaje?
Yanawezekana.
Maana yake tunapaswa kuhama katika ukawaida wa kibinadamu. Ukitaka kukutana na Mungu kwenye maisha yako, mtazamo wako, hama katika mazingira ya kibinadamu. Haleluya. Uende kwenye mazingira ya nani? Ya Mungu. Imani yako ipeleke kwa Mungu. Akili zako zipeleke kwa Mungu. Hama katika hali ya kawaida ya kushindwa, ondoka hapo, nenda kwenye mazingira ya kimungu. Maandiko yanasema huko inawezekana. Haleluya. Huko inawezekana. Kwa hali ya kibinadamu uovu ni mwingi. Kwa hali ya kibinadamu hatuwezi kushinda, lakini lazima tutoke kwenye hali ya kibinadamu tuende kwenye mazingira ya kiroho. Huko tutashinda, maana nguvu zetu ni za kiroho. Uwezo wetu uko kwa Mungu, mamlaka yetu yako kwa Yesu. Tukibaki katika hali zetu za kibinadamu hatuwezi kushinda. Na ndio maana tunashindwa, ndio maana tunapigwa, ndio maana tunaangamizwa, kwa sababu tumebaki katika hali ya kibinadamu ambayo hauwezi kufaulu. Hauwezi kufaulu. Hauwezi kupona. Kwa sababu umebaki kwenye mtazamo wa kibinadamu, mawazo ya kibinadamu, fikra za kibinadamu, huwezi kupona. Lakini lazima utoke, uhame, uende kwenye mazingira ya kimungu. Huku utakutana na Mungu. Kwa binadamu haiwezekani, lakini kwa Mungu inafanyaje? Inawezekana. Huu ndio wakati wa kanisa la Bwana kusimama na Mungu wao. Huu ndio wakati wa mtu anayemjua Mungu sawa sawa kusimama na Mungu wake. Leo tuna watu kanisani, ili mradi tu ni Mkristo, lakini kwamba anamjuaje Mungu ni shida kubwa. Ni shida kubwa. Ni kweli tunaweza tukamsifu Mungu hapa tukarukaruka. Ndio, lazima Mungu asifiwe, lakini ukitulia una kiwango gani cha kumjua Mungu? Una kiwango gani cha kumjua Mungu? Hata ukikutana na Mungu utasimama utasema bado Mungu ni Bwana, anaweza. Kwa akili ya kibinadamu haiwezekani, lakini mimi sipo kwenye akili za kibinadamu, niko na Mungu, yanawezekana yote. Wangapi wana msimamo kama huu? Bwana asifiwe. Wa kuamini Mungu kwake yote yanawezekana. Iwe una shida ngumu kiasi gani, kwake inawezekana. Tumetangulia kusoma katika kitabu cha Zaburi, inasema wanaomtafuta Bwana, wanaomtafuta Mungu, wanaokuja kwenye maombi, wanaoenda mbele za Bwana kwa maombi, Mungu anawaokoa na anaondoa maovu yote na anafuta kila aina ya uharibifu kwenye maisha yao, kwa sababu wanamtafuta Bwana. Ndugu zangu, tujifunze kumtafuta Bwana. Maisha tulionayo, nyakati tulizonazo ni za kumtafuta Bwana. Siku moja nilisema hata hapa Singida uharibifu, ukienda hapo Mwenge kuna watu wanajiuza. Saa moja, saa mbili watu wanajiuza. Usifikiri haya maovu yanayozungumzwa yako nchi za nje. Hata Singida yapo. Yapo. Ukienda huko Misuna Misuna ndani ndani huko kuna nyumba zimetengwa, watu wanajiuza huko. Wanaume wanaacha wake zao wanaenda kwenye hayo majumba. Uovu wa namna hiyo bila Yesu, bila Yesu, bila kumwambia Bwana hauwezi kuondoka. Isipokuwa hasira ya Mungu itawaka. Hasira ya Mungu itafanyaje? Itawaka. Inahitaji maombi. Inahitaji watu kumwambia Bwana, kukamata hizo roho. Tulisikia miezi michache mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam alipoambiwa chukua mkoa huu wa kiongozi, akasema mkakati wangu wa kwanza ni kuhakikisha kwamba madangulo yote yaliyoko Dar es Salaam yote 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 wanafanya msako na kukamata wote.
Simulisikia hiyo biashara alifika nayo wapi? Hapa tunapozungumza madangulo yanaendelea Dar es Salaam kama kawaida. Yaani ulikuwa ni mchakato wa wiki mbili sijui ngapi, kamata wote machamdoa, kamata wahuni wote, kamata, akawafunga. Hajafunga roho, amefunga nini? Amefunga mwili. Hajafunga hizo roho. Hizo roho zinafungwa na watu wa Mungu. Roho za ushirikina zinafungwa na watu wa Mungu. Roho za umalaya zinafungwa na watu wa Mungu. Roho za kichawi zinafungwa na watu wa Mungu. Watu wa Mungu wanapoenda kwa maombi wanakamata hizo roho. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hatuhangaiki na mwili. Kuna roho zinazofanya kazi ndani ya miili. Hizo zote zinatakiwa zikamatwe. Sasa hivi hayo maroho yote yamerudi. Chamdoa kama kawaida, umalaya kama kawaida. Singida ukienda hapo Mwenge hapo ni umalaya ni kama kawaida. Yaani ufuska ni kama kawaida. Kwa sababu gani? Hizo ni roho. Watu wa Mungu tusimame. Tusimame. Tusimame kwa ajili ya Singida. Tusimame kwa ajili ya Tanzania. Tunaweza tukajifariji ya kwamba sisi tu watakatifu sana. Jipime utakatifu na nguvu ulionayo kwa Mungu ikoje. Wakati huu watu wa Mungu ni wakati wa zamu yetu kusimama na Bwana vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kusimama na Mungu vizuri. Kwa Mungu yote yanawezekana. Usiende kwa Mungu kwa mashaka, usiende kwa wasiwasi. Nenda kwa Mungu ukiwa umeamini yeye anayaweza. Naomba praise kusimama. Yeye anayeweza yote. Hakuna ambacho kinashindikana, hakuna jambo gumu, hakuna chochote kilicho kigumu, hakuna mambo ambayo Mungu hayawezi. Ukienda kwake kwa maombi, kwa utakatifu, Mungu anasimama upande wetu.